Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha kombe la shirikisho barani Afrika mzunguko wa sita, ambapo tunashuhudia Jumapili ya Januari 19 michezo 8 katika viunga tofauti tofauti barani Afrika iliweza kuchezwa na tumeweza kuzishuhudia timu 8 zikiweza kwenda robo fainali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya kwanza ni Al Masry kutokea Misri, klabu ya pili ni ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, klabu ya tatu Stellenbosch kutokea Afrika Kusini, klabu ya nne Constantine kutokea Algeria, klabu ya tano Zamalek kutokea Misri, klabu ya sita USM Alger kutokea Algeria, klabu ya saba ni RS Berkane kutokea Morocco na klabu ya nane ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Hivyo ndivyo vilabu ambavyo vimeweza kuqualify kwenda robo finali kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na michezo ya mzunguko wa sita ambayo iliweza kuchezwa. Sasa katika michezo hii kuna wachezaji ambao waliweza kuonyesha kiwango bora sana na kuweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari njema ni kwamba Simba Sports Club na wao pia wameweza kufanikiwa kutoa nyota ambao watakwenda katika kikosi hiki bora cha wiki kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kwenda kukitazama kikosi hiki, kama ni mshabiki wa Simba, una imani na Simba itakwenda kufanya vizuri katika robo fainali, like video yetu, alafu tuambie wewe ni mshabiki unaishabikia Simba Sports Club ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo ina mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa twende tukakitazame kile kikosi bora cha wiki kombe la shirikisho barani Afrika kwa mzunguko wa sita. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni golikipa wa klabu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia, Aymen Dahmen. Aymen Dahmen ni golikipa ambaye alikuwa katika kiwango bora sana wakati CS Sfaxien wakicheza dhidi ya Bravos Maquis, mchezo ambao Bravos walifungwa mabao 4-0, lakini golikipa huyu Aymen aliweza kufanya saves 6 za maana, 4 zikiwa ndani ya box. Kwa hiyo tunaona golikipa huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.4 kati ya 10. Lakini fullback namba 2 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Baba Esther Shomari Kapombe, Show me the way. Shomari Kapombe alikuwa katika kiwango bora sana wakati Simba wakimenyana na kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine. Shomari Kapombe ameonyesha kiwango bora sana katika mchezo huo akitoa pasi moja ya bao katika magoli mawili ambayo Simba waliweza kuyapata, na tunashuhudia Shomari Kapombe aliweza kuzuia na kufanya clearance za maana katika mchezo huo. Sasa fahamu Shomari Kapombe ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.1 kati ya 10. Eneo la fullback namba 3 amechaguliwa Mahmoud Bentai. Mahmoud Bentai ni fullback wa klabu ya soka ya Zamalek. Fahamu Zamalek walikuwa wakicheza dhidi ya Enyimba ya Nigeria, mchezo ambao Enyimba walifungwa mabao 3-1, lakini Mahmoud alikuwa katika kiwango bora sana na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.8 kati ya 10. Eneo la center back namba 4 amechaguliwa Mohamed Nazrawi. Mohamed Nazrawi ni center back ambaye alikuwa katika kiwango bora wakati CS Sfaxien wakifunga Bravos Maquis mabao 4-0, na Mohamed Nazrawi aliweza kufunga bao moja kati ya mabao 4 ambayo CS Sfaxien waliweza kushinda, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.8 kati ya 10. Center back namba 5 amechaguliwa Hossam Abdelmaguj. Hossam ni center back ambaye alikuwa katika kiwango bora sana wakati Zamalek wakiifunga Enyimba magoli 3-1, na huyu Hossam ni center back wa Zamalek na alikuwa katika kiwango bora sana. Fahamu aliweza kutoa pasi moja ya bao katika magoli matatu ambayo Zamalek waliweza kuyapata dhidi ya Enyimba, na Hossam ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa kiungo wa Al Masry ya nchini Misri, Karim Bambo. Karim Bambo ni miongoni mwa viungo ambao walikuwa katika kiwango bora sana wakati Al Masry wakicheza dhidi ya Asco Black Bull ya Msumbiji, mchezo ambao ulimalizika kwa Al Masry kushinda mabao 3-1. Sasa fahamu katika magoli matatu Karim Bambo aliweza kutoa pasi moja ya bao wakati Al Masry wakiifunga Asco Black Bulls ya nchini Msumbiji. Kwa hiyo tunaona ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini eneo la winga namba 7 amechaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Saifadin Jazir. Jaziri ni mchezaji wa klabu ya soka ya Zamalek, ambapo tunashuhudia Zamalek walifunga Enyimba magoli 3-1, lakini Jazir aliweza kufunga mabao mawili kati ya magoli matatu ambayo Zamalek waliyapata na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.5 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 8 amechaguliwa Salifu Diarrassouba. Diarrassouba ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. ASEC Mimosas walikuwa wakicheza dhidi ya Orapa United, mchezo ambao ASEC walikuwa wakitaka kupata ushindi na hatimaye ASEC wakaibuka na ushindi wa mabao 4-0 na kwenda robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Salifu aliweza kufunga bao moja kati ya magoli manne ambayo ASEC Mimosas walipata dhidi ya Orapa United na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.9 kati ya 10. Mshambuliaji namba 9 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Fakhreddine Ben Yusuf. Fakhreddine Ben Yusuf ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Al Masry. Kama tulivyokujuza hapo awali, Al Masry waliifunga Asco Black Bulls ya Msumbiji magoli 3-1 na mchezaji Fakhreddine Ben Yusuf ndiye mshambuliaji ambaye alifunga magoli yote matatu ambayo Al Masry waliyapata na ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.9 kati ya 10. Kiungo namba 10 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jean Charles Ahoua, fahamu kwa upande mwingine, aliweza kuhusika katika mchezo ambao Simba walishinda bao 2-0 dhidi ya Constantine kutoka katika nchi ya Algeria. Na fahamu kwa upande mwingine, Jean Charles Ahoua licha ya kushinda goli lakini alikuwa na mchango mkubwa wa upatikanaji wa mabao. Na ukiangalia aliweza kugusa mipira mara 87 akipiga pasi 63 huku pasi 51 zikifika kwa usahihi, na aliweza kupiga key pass 3 na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0 kati ya 10. Na winga namba 11 ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki ni Celestine Ecua. Celestine Ecua ni winga hatari kutokea ASEC Mimosas, ambapo ASEC Mimosas walifunga Orapa United ya Botswana mabao 4-0, na tunashuhudia mchezaji Celestine Ecua alikuwa katika kiwango bora sana katika magoli 4, yeye alifunga mabao mawili na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.1 kati ya 10. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi bora cha wiki mzunguko wa 6 kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa klabu ambayo imetoa wachezaji wengi katika kikosi bora ni klabu ya soka ya Zamalek, wao wakitoa wachezaji watatu, lakini ASEC Mimosas, Al Masry, CX Sfaxien na Simba Sports Club wote kwa ujumla wametoa wachezaji wawili wawili kunako kikosi bora cha wiki mzunguko wa 6 kombe la shirikisho barani Afrika.